Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.
JSPI, Jeunesse Unie pour le soutien au président de la République et aux institutions du pays, ni muungano wa vijana wa Kongomani ulioundwa mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwaka wa 2022 kwa kuunga mkono kazi za rais na kusindikiza shughuli zote za serikali. Ukiwa tayari katika mikoa yote 26 ya nchi, sasa JSPI imeanza mchakato wa kusimika ofisi zake katika tarafa mbalimbali. Jumatano Novemba tarehe 15, JSPI imezindua ofisi yake ya mjini Uvira. Sherehe za mzinduo zilianza kwa maandamano ya furaha. Walianzia kwenye ofisi yao ipatikanayo katika mtaa wa Shishi, magharibi kusini kidogo mwa hospitali kuu ya mjini Uvira. Walikuwa wengi wanamemba wakisindikizwa na vijana wengine wa mji wa Uvira waliokubali sera za JSPI, wakivalia kofia na t-shirt nyeupe na kaush. Maandishi ya mabango yanasema tusapoti rais na serikali yake. Wakitokea hapo Shishi, msafara ulijielekeza Kavimvira kwenye njia panda kumpokea mwenyekiti wa JSPI nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alipowasili Bwana Yohana Sululu Germain, zilikuwa shangwe na vigelegele. Taratibu msafara uliongozana hadi kwenye ofisi ya meya wa mji wa Uvira na kurejea kwenye ofisi yao mwendo wa saa 6 mchana. Majira ya saa 8 mchana huo huo, sherehe za kusimika rasmi kamati za ofisi zikaanza. Zaidi ya walikwa 100 wa heshima, akiwemo meya wa mji wa Uvira aliyewakilishwa, wamehudhuria mkutano huo. Miongoni mwa walikwa walikuwemo vijana kwa wazee toka tabaka mbalimbali mjini Uvira. Makabila mbalimbali yanayoishi katika mji wa Uvira yaliwakilishwa. Ukumbini, sherehe ilianza kwa wimbo wa taifa ukifuatwa na maombi ya kualika Mwenyezi Mungu kutangulia mkutano huo. Yohana Sululu Germain, mwenyekiti mkuu wa JSPI nchini Kongo, alionyesha malengo ya kuunda shirika hilo.
Tunashukuru sana kwa wakuu viongozi wetu pia kwa ile hatua ya kutupatia hii nafasi na kutulindia usalama kwa ajili ya hii karavani ambao tulifanya na hadi kufikia kwa muda huu tukiwa katika usalama, tunasema asanteni sana. Na nikiwaza, acha tuzungumuze. Tunataka tuzungumuze kuhusu JSPI. JSPI ni muungano wa vijana ambao wamekubali kusapoti rais, yani kumuunga rais mkono kwa kazi zake zote na kwa shughuli ya kujenga nchi yetu pamoja na mainstitution zote za nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo.
Mwakilishi wa meya wa mji amepongeza maono ya JSPI kwa kuunda muungano wa vijana unaounga mkono kazi za rais na vitengo vya kiserikali. Mwakilishi wa meya amesema.
Mimi kwa jina naitwa Mama Chakupewa Mtambala Jean d'Arc, ambaye nimewakilisha meya wa mji Pasteur Kiza Mwato. Tunashukuru sana ujio wa hii kamati ambayo inakuwa hapa, ilipokelewa na meya wa mji, na meya wa mji kwa kweli alifurahia mawazo na vision ambayo wanakuwa nayo juu ya maendeleo. Unajua kama tunakuwa na haja ya vijana kwa kuweza kushindikiza des bonnes actions. Wakati uongozi unakamata action nzuri, haiko ya kupita ku radio, ya kwenda mwa vikundi kuanza kuchamba, kuanza kucritiquer, pour que mtu akuservire mzuri, inafaa unamwaccompagner. Akikuwa na mbinu nzuri, sherti umwaccompagner kusudi akuservir, parce que vision ya chef de l'État ni kusema aaméliorer ma condition ya maisha ya raia na hata ya améliorer yeye mwenyewe. Inaomba accompagnement ya mapartie prenante, entre autres partie kubwa ambayo rais anakuwa nayo ni jeunesse. Kwa kweli jeunesse iko partie kubwa ambayo viongozi kuanzia kwa president de la République hata kwa meya wa mji anakuwa toujours na kufanya ile appel kwa vijana kusudi tuangalie si tutajenga. Hatutangoya pesa za kutoka kwa wazungu.
Ile kidogo ambayo kiongozi anapata tunaikaa pamoja, tunadiskite, jeunesse inaingia mkazi na tutapata matunda.
Baada ya hotuba hiyo, katibu tendaji wa JSPI mwanasheria Prince Gerard Lugarika alipewa fursa ya kutambulisha kamati tatu za shirika lao, akianza kamati ya kitaifa, kimkoa na tarafa, haswa waliokuwepo katika mkutano huo. Yohana Sululu Germain alichukua atamu ya kumtawaza rasmi mkuu wa JSPI tarafani Uvira mbele ya mkutano wote kama ifuatavyo.
Na mbele yenu tunafanya jambo hili ili kuhakikisha kwamba JSPI ina existe hapa Uvira na ofisi yetu iko hapa ku generale, juu ya generale hapo, ile nyumba ya ghorofa hapo ndio mtakuwa mkitupata wakati wote ambao mnatafuta, mtamuona. Tunapiga makofi.
Waalikwa walipopewa muda wa kutoa maoni na mashauri yao kwa JSPI,
Uliza tulianza wapi? Alishajibu, tulianza Goma le 14 mai 2022, na kwa leo tuko ma province kadhaa na tunaendelea kufanya mainstallation kwa ma province zingine, hasa kwa materitoire. Alishajibu sana kusudi letu. Sisi hatuko parti politique, sisi hatuko parti politique wala mouvement fulani hivi. Sisi tuko action ama association yenye ina soutenir vision za chef de l'État na ma institution zote. Ni kusema nous soutenons avec toute l'énergie le FARDC, tuna soutenir PNC, tuna soutenir viongozi kwanza gouverneur, maire de la ville et consort, na tuna soutenir ile ma vision za mzuri. Acha niseme par exemple, iko miaka ngapi katika nchi yetu tunalalamika juu ya watoto kupata masomo kwa bure, notamment kwa école primaire. Le chef de l'État actuel alitupatia ile.
meya wa mji wa Uvira kupitia mwakilishi wake alichukua neno la mwisho kwa kufunga rasmi na kiserikali mkutano huo.
Na sisi tuko pale kwa kuwashindikiza kwa mashauri, au wazee wote wako hapa watawashauria, na nyinyi mtembee kwa mashauri kusudi muone mbele. Kwa hiyo, kwa niaba ya meya wa mji wa Uvira Pasteur Kiza Muhato ambaye nimewakilisha hapa na ambaye amenituma ni waankuraje, ambaye amenituma niwaambie msonge mbele, ninatangaza kufunga hiki kikao na tunatakia kamati ambayo ilikuja kurudia salama katika amani na kutakia kamati ambayo imebaki kazi njema, na tutakuwa pale kuwapatia nguvu. Asante.
Mkutano ulianza vema na kumalizika vema majira ya jioni. Uvira, Thompson Unjibata Ngalwa William, Iyamba Lyetu TV.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.